Naam, leo hii tuko katika ofisi ya UNICEF jijini DaresSalaam, na siku hii ya leo pia ni siku ya elimu duniani. Na mbele yangu nipo na mtaalamu wa elimu. Hebu jitambulishe kidogo na utuambie unafanya nini kwa ajili ya shirika hili la UNICEF hapa nchini Tanzania.
Jina langu naitwa Ayubu Kafyulilo, ni mtaalamu wa elimu ambaye ninasimamia masuala yote ya ujifunzaji na elimu kwa ajili ya vijana na watoto ambao wapo katika mazingira magumu. Na eneo langu hasa linajishughulisha pia na watoto walio nje ya shule, watoto wenye ulemavu, mambo ya jinsia katika elimu na ukatili dhidi ya watoto katika eneo la elimu kwa ujumla. Ya hilo ndio eneo ambalo nalisimamia, lakini kwa ujumla ninafanya kazi kwa karibu na mkuu wa kitengo cha elimu hapa hapa ofisini katika kupanga mipango yote inayohusu swala la elimu na utekelezaji wake. Ndio.
Labda hali ya elimu ikoje sasa hivi? Labda kwa kifupi tu unaweza ukazungumziaje? Maana tangu Umoja wa Mataifa ipokee yale malengo ya maendeleo endelevu, muda mfupi baada ya hapo Tanzania ilianzisha utaratibu wa kutoa elimu bure. Je, hali sasa hivi ya elimu unaweza ukasema ikoje?
Ninaweza kusema kwamba kumetokea mabadiliko makubwa sana katika elimu ya Tanzania, na nitaanzia labda kidogo nyuma kwamba mwaka 2015-16 Wizara ya Elimu kwa kushirikiana na UNICEF ilifanya utafiti kuhusu idadi ya watoto walio nje ya shule, na wakati ule takwimu zilikuwa kidogo ngumu, lakini ukiangalia mabadiliko yaliyotokea katika muda mfupi ni makubwa mno, kwa sababu kwa wakati ule ilikuwa inakadiriwa angalau kijana mmoja kati ya watano wenye umri wa kuwa shule ya msingi walikuwa hawapo shuleni, na vijana wawili kati ya watano walio wenye umri wa kuwa sekondari hawakuwepo sekondari. Lakini ukiangalia mabadiliko yaliyotokea kutoka wakati ule mwaka 2016 mpaka kufika mwaka 2019, zaidi ya watoto, kuna ongezeko la zaidi ya watoto milioni 1.5 ambao wameingia shule. Na kuanzishwa kwa mfumo wa elimu bure kumeongeza sana idadi ya ujiandikishaji katika elimu ya msingi. Sekondari pia kwa maana ya kwamba vijana wengi ambao wanaenda sekondari hawaachi shule kama ambavyo ilikuwa zamani. Kwa hiyo kuna mabadiliko makubwa sana katika swala zima la uingiaji darasani, kujiandikisha shuleni na kusoma. Yeah.
Hivi karibuni UNICEF ilizindua ripoti, na katika hiyo ripoti ilionekana kwamba katika kila kigori mmoja hadi watatu ambao wanatoka kwenye kaya maskini au kwenye familia maskini hawajawahi hata siku moja kwenda shuleni. Hali ikoje nchini Tanzania?
Kwa hali ya sasa ninaweza kusema inawezekana takwimu hizo zisibaki hivyo, kwa sababu hata wakati ule ambao elimu bure ilikuwa haijaanzishwa bado tulikuwa tuna idadi ya mmoja tu kati ya watano ndio alikuwa haendi shule na alikuwa pengine hajawahi kabisa kuingia shule. Lakini kumekuwa na kampeni endelevu za elimu. Moja ni kuhakikisha mtoto wa kike anaenda shule, na nafikiri serikali imekuwa serious sana katika eneo hilo, na kwa kusaidiana na wadau mbalimbali kuhakikisha mtoto wa kike anaenda shule. Na kiasi kikubwa kuna uzembe kidogo kwenye elimu ya watoto wa kiume. Maana ukiangalia katika elimu ya msingi vijana wengi wa kiume wako nje ya shule ukilinganisha na wasichana. Kwa hiyo kumekuwa kuna mafanikio makubwa sana, maendeleo makubwa sana ya kuhakikisha elimu ya mtoto wa kike inazingatiwa. Na ninaweza kusema kwamba kwa takwimu za Tanzania, japo hatujafanya utafiti baada ya elimu bure kuanza, lakini hiyo haiwezi kuwa takwimu ya Tanzania kwamba mtoto mmoja kati ya watatu wa kike awe hajawahi kabisa kuingia shule. Hilo nafikiri itakuwa ni chini sana ya hapo kwa Tanzania kwa sasa. Kwa sababu ukiangalia katika hali ya uandikishaji wa wanafunzi, maboresho makubwa unaweza kuyaona kwa upande wa watoto wa kike. Idadi kubwa sana ya wasichana wanajiandikisha ukilinganisha na wavulana. Na hata ukiangalia kwa asilimia ya wasichana ambao wako shuleni na wanaojiandikisha shuleni ni kubwa sana. Yeah.
Na kwa hawa wavulana ambao unasema ambao hawako shuleni, labda unadhani kwa nini hawako shuleni na Kitu gani kinachofanyika sasa au kinahitaji kifanyike ili kuwarejesha waweze kurudi shuleni?
Ya, ninafikiri hili ni swala moja ambalo ni kubwa kidogo, linahusiana na mambo ya kitamaduni na shughuli za kiuchumi za familia na kadhalika, kwa sababu unaona kwamba watoto wa kiume wengi hawapo shuleni wakiwa kwenye umri mdogo, elimu ya msingi. Lakini unavyoanza kupanda kwenda sekondari, watoto wa kike ndio hawako shuleni ukilinganisha na watoto wa kiume. Kwa hiyo ina maana kwamba watoto wa kike wa kiume katika umri huu mdogo wa kuwa shule ya msingi, wengi wanajishughulisha na shughuli za kiuchumi, kuchunga ng'ombe, kulima, kufanya shughuli zile za nyumbani, na wakati mwingine watoto wengi wa kiume wanaingia kwenye shughuli za kujitafutia pesa. Kwa hiyo mtu anaacha shule darasa la tano, la sita, anaenda kwenye shughuli za madini, anaenda kwenye uvuvi, anaenda zile shughuli za ujasiriamali. Kwa vijana wengi wa kiume wanaweza kufanya hivyo kirahisi ukilinganisha na vijana wa kike, kwa sababu wa kike wanaonekana kama vile kiutamaduni wa jamii nyingi, mtoto wa kike hajishughulishi sana na shughuli hizo za ujasiriamali. Lakini unapoanza kupanda juu kwenda sekondari, mtoto wa kike anakuwa amepevuka tayari, anaingia kwenye majaribu ya ndoa za utotoni, mimba ambazo vyote vinamuondoa shuleni. Lakini mtoto wa kiume akishafikia umri wa kuwa sekondari sasa tayari anaanza kuseti malengo yake, anaweka malengo yake kwamba sasa nipo hapa, nataka nisome labda. Kwa yeye ile kasi ya kutoka shuleni na kuingia mtaani, kuacha shule ni ndogo kidogo ukilinganisha na ya wasichana. Lakini ninavyosema kwamba wavulana wengi zaidi wako nje ya shule katika elimu ya msingi ukilinganisha na sekondari, haimaanishi kwamba tofauti ni kubwa sana. Maana ukiangalia kwa asilimia unaona kwamba wavulana ni asilimia 21 wanaokuwa nje ya shule, labda ni asilimia 23, wakati wasichana ni asilimia 21. Kwa hiyo kuna tofauti kama ya asilimia 2 hivi tu ambao wako nje ya shule.
Ambao wako.
Yaani wavulana ni asilimia 21 ambao wako nje ya shule, wakati wasichana ni asilimia I mean wavulana ni asilimia 23 ambao wako nje ya shule, wakati wasichana ni asilimia 21. Kwa hiyo tofauti yao ni kama asilimia 2 tu, lakini bado tunaiona kwamba ni tofauti kubwa, kwa sababu ukija kwenye idadi ni karibu watoto karibu 200,000 hapo ambao wanatofautiana kwa idadi ya wale wanaokuwa nje ya shule kati ya wavulana na wasichana. Kwa hiyo wasichana ni wengi kidogo ukilinganisha na wavulana, lakini si kwamba ni tofauti kubwa sana, ni ile ambayo ni tofauti kama ya asilimia 2 au 2.5.